Hilo nalisema bila kumumunya maneno. Viashiria vyote vya tukio lile tangu linatokea, kauli za viongozi, kusita kwa viongozi, na baadaye kauli za kujiosha na mazuio yasiyokuwa na mantiki, mtu yote mwenye akili timamu atasema suspect namba moja ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa ni nani katika vyombo vya ulinzi na usalama simjui mimi, lakini ni vigumu sana kusema ni tukio la kijambazi. Hakuna ujambazi pale. Na hadi sisi kudai vyombo huru vya kiuchunguzi ni kutokana na madhila mbalimbali tumeyapata kwa muda mrefu, na tukaona vyombo vya ndani vya ulinzi na usalama havina msaada katika madhila yanayotufuata. Baada ya uchaguzi 2015